Kwema kabisa, mambo mazuri.
Zima. Mbona mapema leo kamkapa?
Bwana, kama unavyojua sisi ni wananchi na kwenye jambo la wananchi sisi hatuna jambo dogo. Tumekuja kuchukua mwali wetu wa ngao ya jamii mapema sana.
Mechi inaanza saa 11 lakini nyinyi saa 4 saa hizi mko katika dimba hili. Kipi hasa ambacho mna shauku nacho kuelekea katika mchezo wa leo?
Unajua jana bodi ya ligi imetoa tamko kwamba ukilipia mechi ya wananchi ambao wanacheza na wenzao kwenye klabu bingwa basi mechi ya saa 9 ni bure. Kwa hiyo ukilipia mechi ya wananchi ambao ni mabingwa unapewa na bonus na mechi ya saa 9 ambao wanaocheza shirikisho. Kwa hiyo sisi tumefika mapema kwa ajili ya kupata hiyo bonus. Yeah.
Kwa hiyo wanaocheza shirikisho wanaanza saa 9.
Tushajigawa tayari na kweusi kushaonekana kweusi, kweupe kushaonekana kweupe. Watu wa klabu bingwa wanakutana, alafu wazee wa shirikisho wanacheza na jua kali.
Wazee wa shirikisho?
Wanacheza na jua kali.
Kwa nini mnaita wazee wa shirikisho wacheze na jua kali?
Kwa mujibu wa takwimu ya mwaka jana, waliochukua ligi ni wananchi, namba 2 ni Azam, lakini walioshika nafasi za tatu na za nne wenyewe walikuwa wanacheza kama unavyoona leo wanacheza saa 9. Kwa hiyo wao ni washirikisho, tumeshajitenga. Maji na mafuta yashajitenga.
Maji na mafuta Mnamwamini ya kwamba Azam anaweza akawaacha salama hii leo?
Yashajitenga. Of course kiuhalisia, ukiacha mechi ya watani wa jadi ambayo ina nguvu sana nje ya uwanja, mechi ambayo yenye nguvu ndani ya uwanja ni mechi ya Azam dhidi ya Yanga. Azam wanakuwa aggressive sana, lakini na sisi tumeshajipanga. Sisi tuna golikipa bora wa michuano ya shirikisho, tuna beki bora, sisi tuna kiungo bora Master Key, tuna mfungaji bora. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kuogopa kwenye mechi ya leo.
Mnamweza Djigui Diarra hii leo, mnadhani ya kwamba anaweza akatoboa ndani?
Huyo ni sweeper keeper. Ukimzungumzia Djigui Diarra unamzungumzia sweeper keeper. Kipa mwenye uwezo wa kutumia mikono lakini ni modern, ni mwenye uwezo wa kutumia pia na miguu. Kwa hiyo hiyo ni kodi namba 1. Azam wakitafuta ufumbuzi wake wanaweza wakaambulia chochote hata sare.
Kuna kodi gani leo ambazo umekuja nazo ili Azam aweze kumfunga Yanga? Anabidi apite kwenye kodi hizi.
Bwana, kodi ni 5 tu. Ukitaka upate sare na wananchi, kodi ni 5. Kodi ya kwanza, Azam tafuta password yake mapema, ni Djigui Diarra. Bwana, akiwa na mpira ukimpress shida, ukimwacha shida. Kodi ya pili ni Khalid Aucho, daktari. Huyu ni fundi wa mpira na ni pure defensive midfielder. Akiwa na mpira anabadilika, anakuwa ni kiungo mshambuliaji. Kodi ya tatu, huyu ni Maxinzengeli. Bwana, ni shadow man. Huyu anatokea mbele, nyuma, kushoto, kulia, ana uwezo wa kuzunguka eneo la kati, pembeni, kushoto na kulia. Kodi ya nne, bwana, huyu ni master key. Huyu mzee ni wa penetrative pass, anapiga penetration, ni risk taker. Kodi ya tano, huyu ni dribbler, alisumbua sana wazee mechi iliyopita. Huyu ni Pacome Zouzoua akabiki. Bwana, kama samaki aina ya kambale, anateleza. Anateleza.
Umemsahau Pascal Msindo?
Pascal Msindo ni mvunja kuni, tunajua anakuwa aggressive sana dhidi ya wachezaji wa Yanga, lakini leo tumeshamwandalia dawa yake.
Pascal Msindo?
Mechi iliyopita tulizalisha majeruhi wa kutosha. Pacome Zouzoua aliumia kwenye mechi ile. Mapafu ya mbwa, beki wetu namba 2 yao aliumia sana kwenye mechi ile, lakini leo tumekuja na sisi, watakapokuja na sisi ndio tutakapoingia.
Mnamsahau Feisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finance. Hamuogopi je?
Feisal Salum anakutana na kiungo mkabaji ambaye ni daktari Aucho, alafu kuna mtu wa kuzurura pale kati. Leo Feisal ana nafasi. Maana hii umwachie nafasi ndio afanye mambo, lakini leo tunakaba zile space. Yeah.
Hakuna goli ngapi mnadhani mnafunga?
Si chini ya goli 3, ila kikawaida mechi ya Azam na Yanga huwa inatoa GG, lazima apatikane 3-1, 4-2, lakini si chini ya goli 3.
Mmesahau kule alichowafanya katika uwanja wa Amaan Complex katika fainali ya CRDB.
Nani?
Si wao wenyewe Azam. Mpaka jasho.
Kusema ule ukweli, Azam ni timu nzuri, tunawaheshimu, lakini kiuhalisia Yanga kwa sasa ni next level. Yanga kwa sasa ishaunga, ukiacha nje ya uwanja, uongozi, bosi tajiri, tumeshaunga. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ya kumpa maneno ya faraja Azam.